Ni kutoka Shishi Gang, lakini pia pale kwa dada yetu Shishi Trump kama ambavyo amekuwa akijiita mwenyewe mtazamaji. Shilole bwana amefanya kitu ambacho nafikiri watu wengi hawakutegemea kama Shilole anaweza akazimia baada ya kuvalishwa pete bwana. Lakini ni kawaida tu kuishiwa nguvu pale ambapo unakuwa surprised na mtu ambaye unampenda. Unajua Shilole siku ya jana amevalishwa pete bwana, kitu ambacho huenda alikuwa hajakitegemea kabisa kama one day Mr. Photographer atamvalisha pete. Shilole amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu jamaa, ni mahusiano ambayo kidogo yamechukua time, japokuwa sio kivile kama zamani ambavyo babu zetu walitusihi, unakuwa na mchumba kwanza kama one year hivi afzeni mambo ya pete yanafuata. Lakini sasa hivi unajua tena kidigitali, mwezi mmoja, one week, alafu mambo ya pete yanafuata. Shilole bwana amevalishwa pete jana, na huenda alikuwa hajategemea kabisa, ama alikuwa ametegemea, ameamua kutufanyia drama bana, kwa sababu tunajua kabisa Shishi Trump pia bwana kwenye mambo ya kuigiza si haba. Lakini tukiachana na hayo yote, nimecheck comment zenu hapa chini na nimecheki wadau wanasemaje, lakini pia watu wa karibu. Hiki kitu kilichotokea kwa Shilole inasadikika hakukitegemea na hakuwa amepanga wala hakujua kama itatokea hiki kitu. Wakati huu Shilole anavalishwa pete na mtu mzima Mr. Photographer, lakini pia Uchebe One official mwenyewe alikuwa juzi kati hapo ndo katusisimua na ile video yake ambayo yuko chumbani na bidada pale, wanalala wanafanya vitu fulani hivi, na tulijaribu kuongelea ile video kwa upande wa maadili na vitu kama hivyo, na kumsihi Uchebe kwamba hizi video kidogo za faragha zinakuwa so fresh sana, kwa sababu ukienda mbali kidogo, wapo watu ambao wanadai kwamba yote ambayo anayafanya Mr. Uchebe ni kupani kitu, anajaribu kumuumiza bibia Shishi Baby ili mradi Shilole kidogo leo imuume na nini, kwa sababu mpaka unafikia sehemu unaposti video ambazo mpo chumbani mnacheza, mnakisi, mnafanyaje. Ile video ambayo aliposti Uchebe watu wakadai kwamba amepaniki na anajaribu kumkomoa Shilole, lakini Shilole hakujibu mashambulizi, alikuwa ametulia na aliendelea na show zake tofauti tofauti. Tuliona alikuwa Mbeya akapiga show kali ya Nzeni Mwanza hapo juzi ndo vitu vili happen pia. Lakini ukiachana na hizi zote pia leo yeye alichokifanya, na naweza nikasema sio yeye, lakini Mr. Photographer alichokifanya ni kwamba amemvalisha pete Shilole. Na nikukumbushe pia kwamba Shilole alifunga harusi na Mr. Uchebe ambayo Platnumz pia Diamond aliwaahidi nafikiri kuwafanyia matangazo yao ya chiri ambayo Shilole alikuwa anategemea yafanyike. Baadaye Platnumz akasema hajayafanya kwa sababu hata ndoa yenyewe haipo bwana, na kudokezea tu, lakini kikubwa ni kwamba Shishi Baby bwana amekula pete kwa awamu nyingine tena. So hii ni pete nafikiri itakuwa ya pili kwa sababu tayari alikuwa na harusi na Mr. Uchebe, lakini ilivunjika kwa talaka tatu kama sikosei, kama ambavyo Mr. Uchebe anadai. Baada ya hizo talaka kutolewa, basi maisha yameendelea. Mr. Uchebe ameendelea na mahusiano yake upande wa pili, lakini Shishi Baby, Shishi Trump pia amekula pete siku ya jana. Kwa hiyo Shilole huenda akaanza maisha mapya na bana photographer. Ilianza kama masihala, watu walihisi utani na nini, lakini ndo hivyo bana. Though nimeona comment za watu wengi wanadai kwamba Shishi bwana amekuwa na kasumba ya kupenda wanaume ambao amewazidi umri kidogo. Inaonekana kama Mr. Photographer kidogo umri wake ni mdogo hivi kuliko Shishi mwenyewe. So watu wanajaribu kudoubt kwamba inakuwaje bwana Shishi mama, mbona kama jamaa mdogo hivi na vitu kama vile pale, lakini Shishi ndo kashapenda. Wapo watu wanasema age is just a number tu, au vipi bwana? So kama ni namba, lakini vitu vina happen, haina matatizo kabisa. Kwa hiyo Shilole kapenda mtu, hajapenda umri wake. Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea na mahusiano ndo kwanza yanapamba moto. So cha msingi bwana tuendelee kusubiri wataalamu wa mambo wanasema yaliyomo yamo. Bwana, kwa sababu licha ya muda ambao Shilole amekaa na huyu jamaa, lakini hatujaona ile kwamba labda toka amekuwa na mahusiano ile kugombana nini na nini, lakini tumeona ni watu ambao wako peace na nini na vitu kama vile pale. Kuna watu wakadai utampendaje photographer na nini na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu sifa nyingine ya Shishi ni kwamba wanaume wengi ambao wamekuwa ana date nao amekuwa mara nyingi anawazidi fedha sana. Yani namzungumzia Labda nikutajie ni wanaume fulani hivi ambao wanaendana pia hata miili yao nini, ukiachana na bwana Nuhu Mziwanda mwenyewe, ukija kwa Uchebe One mwenyewe, fundi gereji huyu, lakini pia ukija kwa photographer unaona, Nuhu Mziwanda ndo alikuwa mwanamuziki ambaye pia ni mwanamuziki mwenzake na Shishi Baby, lakini akaja kwa bwana Uchebe, Mr Professional Engineer, lakini pia akaja kwa mtu mzima photographer. Kwa hiyo unaona hapo ukichezesha rinki utaona Shilole wanaume zake ni watu fulani fulani hivi, afu apendagi wale mapedeshe pedeshe sijui baba fulani nini, yuko na vijana vijana hivi, nafikiri damu inachemka nini na vitu kama hivi hapo. So Shishi ameona hapa ndo anaweza akatulia na maisha mengine yakaendelea. Cha msingi ni kumwombea dada yetu Shishi Trump, Shishi Baby au vipi bana, lakini pia na mambo mengine yaweze kuwa poa sana kwa upande wake, na tuweze kumwombea pia wawe blessed kwa hii pete ambayo wamevalishwa, huenda vitu vika happen mpaka ndoa na nini na maisha mengine yakakaa poa sana. Mimi naitwa Samba bana, hii ni Gospel Unlock. Time nyingine tunakusanua kaa kijanja.